Ndugu yangu, askari mwenye akili timamu hawezi kukataa amri am order. Kwanza unaipokea hiyo amri kama ilivyo, unapiga saluti, kisha unakwenda kuitekeleza hiyo amri ukiwa na akili timamu. Ndugu huyu anaongea hapa hapa MwAnA kWeTu, naye akakumbuka kuwa askari waliowaua wafanyabiashara wa madini wa Mahenge wakati wa serikali ya awamu ya 4 walikuwa hawatekelezi amri. Jibu, walikuwa wanatekeleza amri kutoka kwa wakubwa wao, amri kutoka kwa Afande Christopher Bageni na pengine wakubwa zaidi, japokuwa wao walipona katika kesi hii, huku Afande Christopher Bageni akifungwa maisha baada ya kutiwa hatiani. Kijana Pacific katika kesi ya mauaji ya marehemu Daud Mwangosi alikuwa hatekelezi amri kutoka kwa wakubwa wake. Afande Pacific alikuwa anatekeleza amri kutoka kwa wakubwa wake, lakini baadaye kijana huyu mdogo peke yake yeye mwenyewe alitiwa hatiani kwa mauaji ya mwanahabari Daud Mwangosi. Haya yalikuwa mazungumzo ya wadau juu ya askari makini na utimamu wao akilini wakati wanatekeleza amri, na yeye MwAnA kWeTu kuiongezea nyama tafakari hii kisha kuiweka katika makala haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwake amelala yeye na mke wake, akakamatwa, wakagonga tu mlango, alipofungua akamtoa nje na boxer. Nguo amefanya kupelekewa nje kwenye defender na mke wake, akapelekwa kituo cha polisi. Tukatafuta siku hiyo tukampata hicho kituo, tukafuatilia kuhusu dhamana, wakasema anahusishwa na mambo ya maandamano, lakini hata kuandamana hajaandamana. Basi tumeenda hiyo siku tukapigiwa simu kwamba akaomba askari apigiwe simu, akapigia mama yetu mkoani kwamba mpigie dada aje, maana mimi huku ndo dada yake mkubwa. Nikaenda kufika hayupo polisi. Tukauliza yuko wapi, atupe majibu yanayoeleweka. Basi baadaye usiku tukaambiwa angalieni kwenye taarifa ya habari, kuangalia kwenye taarifa ya habari ndio tukakuta wameletwa mahakamani. Ikabidi twende Segerea tukamkuta. Yaani kitu ambacho mdogo wangu haelewi, kwanza ni mpole haelewi. Nafika Segerea ananiuliza dada, uhaini ni nini? Yaani haelewi hata uhaini ni nini. Anasema tu amepewa kesi ya uhaini. Basi ndio tumesikia jana, jamani, wacho watu wacho hawana kosa, watu wamebebwa hawana makosa, wamebebwa tu wamepelekwa huko. Mdogo wangu ana mke ameoa hata mwaka hana, ana mke ana mimba miezi 7. Hivyo tumetoka jana kumtoa hospitali pressure. Amepanga na pikipiki ya mkataba bado miezi 3 amalize mkataba. Pikipiki iko pale tumeipaki, mwenye pikipiki anaitaka. Yaani kwa kweli swala limerudisha nyuma sana maendeleo ya watu. Yaani hapa hatujui hata mtoto mdogo wetu akitoka anaanzia wapi anamaliza wapi. Mke wake niko naye kwangu mimi ni mjamzito, tumbo alikuwa anasumbuka kila siku. Jamani, walioko huko ndani hawana kosa, hawaelewi, ni vijana wadogo, ni watu, yaani watu tukifikiria hata hawana kosa. Mdogo wangu hajui hata uhaini ni nini, anafanya kuniuliza mimi dada, uhaini ni nini? Ndio kwanza mdogo wangu kaanza maisha, ndio ameanza kujitafuta, ndio kwanza godoro, hata alikuwa ameweka godoro chini, amekamatwa leo. Jamani, maisha yanarudi nyuma. Mtoto watu kamtoa kijijini, ni mjamzito, haelewi hata aanzie wapi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo?
Jambo la msingi kwa askari yoyote yule ni umakini wake wakati anapokuwa akitekeleza hiyo amri. Hoja ni moja tu, aliyeagiza mara nyingi hayupo wakati ukiwa unatekeleza hiyo amri. Inawezekana kufika wakati huyu aliyetoa oda akakana kuwa hakuagiza hicho ulichofanya ili yeye abaki salama. Rejea kesi ya mauaji ya wafanyabiashara wa madini wa Mahenge. Jambo la msingi ni kwa kila askari kuwa makini anapotekeleza hiyo amri. Unayeweza kujiingiza hatarini ni wewe mwenyewe na sio mwingine.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Unapokuwa na mfumo wa serikali unaosema hivi, rais hatawajibika kisheria kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa rais na hata baada ya kuondoka kwenye urais, matokeo yake ni haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kamati zitaundwa, uchunguzi utafanyika. Aliyetoa amri mara nyingi ni mtu wa mwisho kukamatwa ama kuulizwa, wakati wewe wa ngazi ya chini utaingia mashakani wa kwanza. Awali nafsini mwako umeua, unajihoji mwenyewe. Pili, baada ya kukamatwa, na mwisho baada ya kuingizwa hatiani. Kwa hakika MwAnA kWeTu alihudhuria mafunzo maalum kwa viongozi wa umma ambayo yalihudhuriwa na viongozi kadhaa hata kutoka jeshi la polisi. Mapema mwaka wa 2025 yalisemwa maelezo haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Amri halali. Sasa kwenye huu halali, sisi kwenye utumishi huu wa umma nasema ni kwamba kwanza zingatia sheria, sawa? Pamoja na kwamba kumbuka ile uadilifu ni zaidi ya kufuata sheria, zingatia sheria. Na hapo wakati mwingine ndipo tunapata maelekezo, na hapa nataka niongelee kuhusiana na kile mnachokumbana nacho, maelekezo. Maelekezo serikalini yanapotolewa, unayapima, unayaona weza ni halali au sio halali, uyapime. Unaelewana? Usikurupuke. Ukishayapima kutest uhalali wake, utakutana na majibu mawili, aidha ni halali. Kama ni halali, there is no problem, maana yake usonge mbele, tekeleza. Sawa? Tumeelekeza. Usipotekeleza kuna kosa la kisheria inaitwa ni insubordination, ambalo adhabu yake ni kufukuzwa kazi, tena haina mlolongo. Sawa? Ni kuthibitisha tu kwamba wewe umegoma, kwa hiyo unafukuzwa kazi, ndio sheria ilivyo. Na je, sasa umetesti ukaona haya maelekezo sio halali, nini kifanyike?
Sasa hapo pana scenario hii, kile ambacho amekieleza hapa kiongozi, hicho ni chakula jeshini. Sasa cha huku kwetu, sikiliza ninachokwambia, sawa? Huku kwetu utaratibu ni kwamba utapima hayo maelekezo na ukiyaona sio halali, yana madhara kwa taifa hili, ndani yake yamejaa maslahi binafsi ya anayekuelekeza, ndani yake yanakutaka wewe utekeleze. Na remember, ameongea hapa kwamba twende kila halmashauri tukaandae mafunzo kwa ajili ya wale waliochaguliwa, kwa sababu wale ndio wako na wananchi kule. Those who are at the grassroots, wale ndio watekelezaji, na pengine sisi viongozi tulioko kule ndio watekelezaji, wale mkono wako ndio unaotekeleza. Sawa. Mwishoni mtoa maelekezo yeye haonekani, sauti yake hutaisikia kama maelekezo yale yalikuwa yana hila ndani yake, lakini yanakuelekeza wewe, mwishoni ndio unakwenda kutekeleza. Na tunasema mkono uliye na damu ndio aliyekula nyama, aliyeelekeza hutamuona. Sasa what do you do? Hakikisha umemshauri kiongozi wako, hili underline. Hakikisha umetoa ushauri wa maandishi kwa kiongozi kuhusiana na kile alichokuelekeza kukifanya, mara moja, ukipata fursa mara mbili. Sawa? Tunza kumbukumbu za ushauri wako. Hatima yake mwishoni utapima. Kuna makundi mawili. Kama impact yake sio kubwa, nenda katekeleze, kwa sababu usipotekeleza ile sheria ya insubordination yenyewe haiangalii aina ya maelekezo uliopewa, haipimi uhalali. Ni insubordination, ulipewa maelekezo hukutekeleza, utafukuzwa kazi. Nenda katekeleze, unless kama impact yake ni kubwa. Sasa hapo mtaniuliza huo ukubwa tunaupima pimaje? Mimi siingii huko. Impact yake kama ni kubwa, usitekeleze kabisa. Toa ushauri kwa maandishi. Mnanielewa? Tunza kumbukumbu zako. Mmepitia zile taarifa za CAG, mkizisoma kwa makini mtaona namna anavyo narrate kuhusiana na jambo lilivyoshughulikiwa mahali, namna ambavyo kiongozi alishauriwa, anatunza mpaka hivi vimemo hivyo nini vile vitabu vile. Sasa kiongozi mwenye hila atakushauri kwa simu, atakupa maelekezo kwa simu, hatakupa maelekezo kwa maandishi. Unanielewa? Hiyo ni indicator ya hila yake. Hata ukimshauri kwa maandishi, atakupigia simu, atakwambia hilo jambo endelea kulitekeleza kwa simu, hata kujibu kwa maandishi. Hapo kaa chonjo, yaani kwamba hapo sasa umeingia kwenye mkenge, hapo unakuja. Unanielewa? Sasa eleweni, hiki kitu ni muhimu sana. Mimi tunakutana nacho huko vingi vya modeli hiyo. Alafu kiongozi huyu mwenye hila anapokupa maelekezo atakupa muda wa kutosha wa wewe kumshauri. Mbinu hizi, atakupa dakika 5 au muda mfupi sana, hatoi fursa ya mashauriano.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maelezo ya MwAnA kweTu, bali na maafisa waandamizi wa utumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo MwAnA kweTu katika kikao hiki alishiriki kama mwanahabari tu na kunukuu neno kwa neno hayo yaliyosemwa na kama ulivyosikiliza.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Kwa hiyo askari wetu wanatakiwa kufahamu kuwa hata Afande Pacific katika mauaji ya Daud Mangosi na hata Afande Christopher Bageni katika mauaji ya wafanyabiashara madini wa Mahenge, hali ilikuwa kama ilivyo kwa matukio ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata baada ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Dunia tunaiona leo hii sio dunia ya mwaka 1950. Kuna maendeleo makubwa sana ya teknolojia. Kwa maendeleo haya ya teknolojia, yule aliyetoa amri atajitahidi kujiondoa ili yeye awe salama. Usalama wa mtu mwenye cheo cha chini ni mdogo sana kama ulivyo usalama hafifu wa ndugu zetu waliopata shida, yani wananchi waliouawa na kuumizwa siku ya Oktoba 29, 2025 kwa siku na siku zilizofuata nchini Tanzania. Sasa wewe uliyekuwepo katika tukio utakuwa salama. Askari wa Jeshi la Polisi Tanzania ni ndugu zetu. Mnatoka katika jamii hii ya Watanzania wanaolia misiba na waliopata majeraha wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. MwAnA kweTu anahakika kuwa zipo koo zenye askari ambao ndugu zao wameuawa, ndugu zao wameumia na wapo ndugu zao wanauguza vidonda vya matukio ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata. Tukumbuke kuwa wewe umebeba bunduki yenye silaha eneo A, ambapo pengine sio nyumbani kwako, lakini ni nyumbani kwa askari mwingine ambapo na yeye amebeba bunduki eneo C, nyumbani kwa askari mwingine. Madhara ya risasi iliyofyatuliwa iwe eneo A au eneo C yakitokea, yatawakumba askari wote wawili bila ya kujua tukio la eneo A linashabiana na tukio la eneo C kwa madhara au kwa yule aliyetoa oda. MwAnA kweTu anayasema haya kwa moyo mweupe kabisa, maana wapo wadogo zake kadhaa ni askari wa Jeshi la Polisi Tanzania. Wapo vijana kadhaa amewalipia karo wakiwa sekondari na sasa wanafanya kazi na Jeshi la Polisi Tanzania. Jamani, tukumbuke kweli tunatekeleza amri, lakini tukuweni makini, kuweni makini, maana baada ya kutekeleza sasa, tambua na wewe unakuwa miongoni mwa waliopoteza ndugu zao katika matukio haya. Hili ni jambo la kujiuliza na la jambo la kujishangaza wenyewe wenyewe sisi wanadamu.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Husbands and wives who are here, May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Haya ni tafakari ya MwAnA kWeTu, ambapo sasa jamii inaona uaskari ni mzigo badala ya kuona uaskari ni zawadi. Wakati watu wengi kabla ya Oktoba 29, 2025 waliona uaskari ni zawadi. Binafsi ninajiuliza, wale askari niliowalipia ada wakiwa wanasoma shule za sekondari, naona kama nilifanya kosa ili waje kuwadungua ndugu zetu wa wenyewe. Hili linaniumiza na hili ninalitafakari sana.
Sema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni. Sasa ufanye ima, watumie barua wazazi wako, warudishe mali yangu ili nipate tafuta mchumba mwingine.
Anakuelekeza wewe mwishoni ndio unakwenda kutekeleza, na tunasema mkono uliye na damu ndiye aliyekula nyama, aliyeelekeza hutamuona. Sasa what do you do? Hakikisha umemshauri kiongozi wako, ili underline, hakikisha umetoa ushauri wa maandishi kwa kiongozi kuhusiana na kile alichokuelekeza kukifanya, mara moja, ukipata fursa mara mbili. Sawa? Tunza kumbukumbu za ushauri wako. Hatima yake mwishoni utapima. Kuna makundi mawili. Kama impact yake sio kubwa, nenda katekeleze, kwa sababu usipotekeleza ile sheria ya insubordination yenyewe haiangalii aina ya maelekezo uliopewa, haipimi wala ni insubordination. Ulipewa maelekezo hukutekeleza, utafukuzwa kazi. Nenda katekeleze, unless kama impact yake ni kubwa. Sasa hapo mtaniuliza huo ukubwa tunaupima pimaje? Mimi siingii huko. Impact yake kama ni kubwa, usitekeleze kabisa. Toa ushauri kwa maandishi. Unaelewa?
MwAnA kweTu upo. Makala haya imetayarishwa na MwAnA kweTu kwa ajili ya wale vijana waliolipia karo wakiwa sekondari na ndugu zake ambao ni maaskari, ili wajitafakari na wajiulize. Kumbuka tu, katika utumishi wa umma uadilifu ni zaidi ya kuzingatia sheria. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Nitawapata wapi mchumba mwingine? Wako wengi sana.